Kama haujaangalia part 1 hadi part 11 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii. Sasa baada ya bwana Sobin kuachana na Miso pale, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Alipofika nyumbani, mshikaji akaanza kupiga ulabu tu yeye, angalau kupoteza mawazo kidogo. Na mama yake alivyomuona mwanaye akiwa kwenye mvunjiko wa moyo kiasi kile, akaamua kwenda kumcheki. Na bwana Sobin alikuwa kwenye maumivu makali sana, na aliumia kwa sababu ya kumwacha Miso kipindi kile, yani kumtelekeza kipindi kile wakati ni mjamzito. Junja akauliza kwamba ni nini kimetokea. Sobin akasema kwamba mama, sijui ni nani ameripoti kwamba Miso ana mtoto na ameandika online. Bwana Sobin hakujua kwamba ule mpango ulikuwa umetengenezwa na mama yake. So ikabidi amwambie pale mama yake kwamba wameripoti online kwamba Miso alizaa akiwa mwanafunzi, na hilo jambo linamtesa sana. Miso amefukuzwa kazi, anaishi maisha magumu, nimemtesa miaka yote 7 hiyo, lakini bado mwanamke anaendelea kuteseka na jambo hili. Siku iliyofuata wakati Sobin anajiandaa kwenda kazini, Junja akamfuata mwanae na kumwambia, vipi umetulia sasa hivi? Akauliza kwamba una intention gani? Una intention mbaya? Na Junja aliogopa sana kwamba Sobin angeenda kumwambia Mrs. Kang kila kitu kinachoendelea. Na Junja akawa amekasirika sana, anamwambia acha upuuzi wako, subiri mpaka mtoto atakapozaliwa ili upate mali zako, mambo mengine yaendelee. Lakini kumbe kila kitu alichokuwa anakiongea pale, Yujang akawa amesikia kila kitu. Na akaanza kujiuliza kwamba kumbe mtoto wa kule wanamthamini zaidi na wanataka tu mimi nizae ili wanitumie. Akaanza kulia pale naye, maumivu yale yakawa yamemgonga na yeye kwenye roho. Baada ya kusikia maneno ya Junja, yale maneno ya hovyo kabisa, binti akaamua abebe begi lake na aanze kusepa. Junja akamzuia bwana, lakini binti akamwambia kwamba niache kwanza. Akasema bora niondoke kuliko ninyi kunitumia kiasi hiko ambacho mnataka mnitumie. Alivyoondoka baadaye, Junja akapiga simu kwa ajili ya kumuomba msamaha. Akasema tu nilikuwa nina hasira tu muda ule. Lakini Yujang akataka kuwatesa na yeye, yani kwa sababu wameshazoea kumtesa yeye, sasa ikawa zamu yake na yeye. Akasema mimi narudi Marekani, sitaki kabisa mambo yenu. Alipofika tu kwenye train station, Junja alikimbia kweli kwenda kumrudisha. Junja akasema nitakutreat kama mtoto wangu kabisa miaka yetu yote ambayo tutakuwa pamoja. Lakini hayo maneno hayakuweza kabisa kumconvince Yujang. Upande wa pili sasa, tangu kijana wetu bwana Sodong aachane na Miso, alikuwa na huzuni sana yani kipindi chake chote, na alijua kabisa kwamba kufanya hivyo ndio namna nzuri ya kuwalipa wazazi wake waliomlea maisha yake yote, kwa sababu wazazi wake walimuabandon kusema kweli. Lakini leo jamaa alikuwa amefikia mwisho, yani alikuwa amemfika hapa. Akamwambia mama yake kwamba mama, ninataka kuanza upya mimi na Miso. Ghafla Uni akawa amekasirika akaondoka. Baba yake sasa akaanza kumencourage Sodong, akamwambia mwanangu, tafadhali kuwa makini, kuwa brave enough, fanya kile unachoona wewe ni cha muhimu kwako. Hata Sara naye akamwambia mjukuu wangu, endelea na unachotaka kukifanya. Baadaye Sodong akampigia Miso akiwa kwenye tabasamu kubwa sana siku hiyo walivyoonana sasa, akamwambia Miso, naomba tuanze upya kwa sababu wazazi wangu wamekubaliana na mimi kukupenda wewe milele. Miso alivyosikia yale maneno, kusema kweli hakuweza kuyazuia machozi yake. Akamkumbatia jamaa na kuanza kulia pale. Kwa kipindi chote ambacho alikuwa ameachana, Miso kusema kweli alikuwa hayuko comfortable hata kidogo. Alikuwa anamkumbuka sana Sodong na nini, so hapa akajikuta anamkumbatia sana, yani sana. Upande wa pili, kuondoka kwa Yujang kuligunduliwa na Mrs. Kang. Junja kabidi adanganye kwamba Yujang ameondoka na kwenda nyumbani kwa wazazi wake, lakini naamini hii siri yao haitojificha kwa muda mrefu, najua. Junja alikuwa amepanga mipango ya kufanya Sobin aende akamchukue mkewe, lakini mshikaji leo alikuwa hana mpango huo. Sasa tunaona Miso akiwa amemchukua mtoto wake kwenye trip, wameenda wote kwenye trip, akataka kutengeneza mahusiano mazuri ya kati yake yeye na mwanae. Kusema kweli siku ile wali have fun a lot, yani walifurahia sana ile siku yeye na mwanae. Sasa ile jioni Don akiwa anatengeneza tengeneza toy zake, alikuwa hawezi kuwatengeneza vizuri, akachukua simu yake na kumpigia Sodong wakati mama yake alikuwa hapay attention wakati huo. Kumbe bwana kamempigia Sobin na kumwambia aje walipo bwana. Sobin alipofika pale, Miso akamwambia tafadhali naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Baada ya mwanae kulala sasa, Sobin akaamua kuondoka. Asubuhi inayofuata Sodong akaenda kuwaaga wazazi wake, na hapo jamaa alikuwa amejua kabisa kwamba Miso alimpeleka mtoto wake kwenye ile trip, na yeye alitaka kuenda kumsurprise. Sasa hakumwambia Miso chochote. Alipofika kule sasa, aliona kitu ambacho hajawahi taka kukiona. Alishangaa kumuona Miso, Sobin pamoja na mtoto, na Miso alikuwa very surprised. Sodong kusema kweli alikasirika sana sana, lakini Miso akaanza kumuelezea kwamba yeye na mwanaye walienda out, Lakini ghafla kama amemuona bwana Sobin amemtrack down, akamwambia ilikuwa ni coincidence tu. Kusema kweli bwana Sodong kama mwanaume unajua ile comfortability inaondoka yani. So mshikaji hakuwa comfortable kabisa na kile kilichotokea. Akamwambia pia Sodong kwamba Sodong, mpenzi wangu, na mimi kwa kweli sifurahii hicho ulichokiona, ila naomba ujue kitu kimoja, siwezi kumtoa mtoto kwa baba yake. Huyu mwamba ni baba yake na huyu mtoto, so siwezi kumzuia kumuona mwanaye. Wakaanza kulia pale wakiwa wamekumbatiana na nini, na Miso akamwambia Sodong, Sodong sikiliza, naomba umsikilize mama yako. Mama yako hanitaki mimi, hataki uwe na mwanamke ambaye ana commitment, yani mwanamke mwenye watoto. Sasa kwa hilo na mimi sitaki pia nikuumize zaidi, eh? Naomba umsikilize mama yako. Sodong bwana akawa very calm na yeye. Ile jambo lilimuuma pia, unajua. Na baada ya kurudi nyumbani sasa, Sanaa akawa amegundua kile kilichotokea. Sanaa akamlaumu sana Miso kwa kuendelea kuonana na bwana Sobin. Lakini sasa Miso alikuwa hana nafasi nyingine tena, kwa sababu alimuona mwanae Dowoon akiwa na furaha sana akionana na Sobin. Na alivyomwambia mama yake hivyo, mama yake kusema kweli hakufurahia. Baadaye Sanaa akaenda kwa Junja, akamwambia tafadhali naomba uongee na mwanao, asiharibu maisha ya Miso, tafadhali. Mwache Miso aendelee kuishi maisha yake, mkanye mwanao. Upande wa pili bwana Sobin akiwa ofisini kwake akawa anakumbuka good times ambazo alikuwa na mwanae. Jamaa akati anakumbuka hayo mambo, mama yake akawa ameingia ghafla ofisini kwake, akaanza kumlaumu pale. Kwa nini unaenda kuonana na Miso kila siku? Mimi nataka wewe umrudishe Yujang kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, lakini wewe unaanza kuhangaika na Miso. Sobin alimind sana maneno ya mama yake, lakini ilibidi tu afanye kile ambacho mama yake alikuwa anataka kwa sababu naye ndo anachotaka. Anataka utajiri. Upande wa pili tunamuona bwana Sodong yuko busy anapiga kazi, naye akawa anakumbuka kile kilichotokea siku ile. Sodong akamuomba Sobin waonane, akamwambia bro, kwa nini unapenda kuingilia katika penzi langu mimi na Miso? Sobin akamwambia wewe unasemaje wewe? Una qualification gani wewe? Sodong akasema kwamba sikia bro, mimi ninakwenda kumuoa Miso na ninakwenda kuwa mume wa Miso na nitakuwa Dowoon father, yani nitakuwa baba wa mwanao, mshenzi wewe. Sobin akamind sana, akanacheka lakini huko amekasirika, ndani kuna waka moto yani. Na jamaa alivyoondoka sasa akaanza kumdharau Sodong, akamwambia wewe mshenzi kweli wewe, huelewi mapenzi ya baba na mtoto yanavyokuaga. Sodong akamind bwana, akaenda kumkunja Sobin, akataka kumtandika lakini jamaa akasema achana na huyu mpuuzi, akageuka na kusepa bwana. Ile siku mjomba wetu sasa Jenguk akaamua kumuita tena Sanaa, na jamaa akataka tena kumvalisha pete kwa mara ya pili Sanaa, lakini Sanaa alikataa. Bwana Jenguk akasema, Sanaa, kwa nini unataka kufanya hivyo? Naomba unipe sababu ya wewe kutotaka mimi na wewe kuchumbiana upya. Sanaa akataka kumuelezea yani ni kwa nini ameamua hivyo, lakini kabla Sanaa hajajielezea, Jenguk akapata simu, akapigiwa simu bwana, na kwenye simu akamwambia kwamba bosi, ile kazi uliyotupa tumeshaikamilisha. Mtu aliyemteka Miso na kuharibu ndoa yako siku ile alikuwa ni Junja. Oya, jamaa alimaindi na kukimbia nyumbani mara moja. Alipofika nyumbani akamfuata Sobin kwa sababu Sobin ndo alikuwa mastermind, akamtandika bonge la ngumi. Akamwambia kwa nini ulifanya upuuzi ule? Sobin akaanza kubishana bwana. Mama yake akaanza kumwambia usibishane wewe, utaharibu, usibishane. Na hapo sasa mama yake alikuwa anamkataza vile kwa sababu alijua kabisa jamaa atalopoka. Sobin akasema kwa hasira na yeye sasa, si unajua tena kulopoka hivi na hivi, mimi ni baba wa Dowoon, yani mtoto wa Miso. Jinguk akamind na akasema kwamba wewe ukimuoa Sanaa, yani Dowoon atakuwa mjukuu wenu. Oya, baba yake Sobin naye bwana Junte akashangaa kusikia yale maneno. Mama yake akaanguka chini hapo. Akaanza kuzimia. Unajua tena mastermind naye mambo yamemshinda. Baba yake naye alikuwa hajawahi kujua hilo jambo, yani amefichwa na familia yake, yani na mkewe na mtoto wake. Mshua naye akaanza kuamua kupaki vitu vyake asepe kwa sababu akaona hii dharau. Junja akamwambia usiondoke, ukiondoka itakuwaje kuhusu mtoto wa Sobin ambaye yupo kwa mke wake na bwana Sobin. Bwana Junte baada ya kusikia kukumbuka kwamba mwanae anakwenda kuwa baba, akaenda kupiga magoti na kumwomba msamaha. Akasema naomba sana umsamehe kijana wangu. Jamaa kusema kweli alikuwa amekasirika sana, lakini kwa sababu alikuwa anataka amani ya familia yake akaamua kuachana na hilo jambo. Na alipokwenda kumfuata Sanaa sasa, bwana Jinguk alishindwa kabisa kuongea naye yani, kwa sababu mambo yalikuwa yamemzidia kichwani. Siku inayofuata bwana Junte pamoja na mkewe wakaja kuomba msamaha kwa Sanaa. Akamwambia naomba mnisamehe kwa vitu ambavyo mke wangu na mwanangu Sobin wamekuwa wakivifanya kwenu. Akasema Sanaa, kama una jambo lolote gumu ambalo litatokea kwenye maisha yako, naomba uwasiliane na mimi. Na kwa sababu ya mumewe Junja akabau kichwa chake hivi na kuomba msamaha. Na baada ya hiyo incident sasa Junja kama amemwandaa mwanaye ili aende Marekani akamrudishe mkewe, yani Yujong. Sasa siku hiyo bwana Yujong ambaye itakiwa kwenda nje ya nchi, ghafla wakamuona kwenye TV akisoma taarifa ya habari bwana. Akawa amegundua kwamba kumbe Yujong hajaenda Marekani eh? Kumbe yupo kwenye TV station. Sobin akatoka na kwenda haraka moja kwa moja kwa nani? Kwa Yujong. Kumbe Yujong hajawahi kwenda hata Marekani bwana. Hakutaka kabisa kutumiwa na hawa wapuuzi. Sobin alivyokuja kumcheki akagoma kabisa kurudi nyumbani kwao. Upande wa pili sasa, Sodong na Miso wakiwa na mtoto wao bwana wanacheza boli pale. Sasa gari kali imepita na hilo gari litaka kumgonga mtoto bwana. Sodong alikimbia na kwenda kumzuia yule mtoto ili asije akagongwa bwana. Miso alifurahi sana kumuona jamaa anamprotect mtoto wake kiasi kile. Na aliumia sana kumuona jamaa anaijali sana familia yake kiasi kile. Na yale mambo yalikuwa yamemgusa sana Miso mpaka baadaye akamkumbatia sana. Sasa bwana, Uni naye, yani mwalimu wake Miso na mama yake Sodong, akawa ameamua kumruhusu mwanae aendelee mahusiano na Miso, na akaamua kwenda kuonana na Miso sasa. Na alipokutana na Miso akamwambia Miso, sikiliza, mimi nimeamua niwaache ninyi wawili muendelee, lakini nakupa angalizo moja. Huko mbeleni bwana Sodong akibadilika, akianza kushindwa kumjali mtoto wako, akianza kushindwa kumfurahia mtoto wako, usije ukamjaji, kwa sababu hilo linaweza likatokea. Yule ni mwanaume na mtoto wako hata iweje hatakuja kuwa mtoto wake. Hayo maneno yalimgusa sana Miso pia naye, lakini hakuwa na majibu ya kumwambia mama mkwe sasa. Na hapo mwishoni akamaliza na kusema kwamba nimekubali ninyi wawili muendelee kuwa na mahusiano. Kusema kweli lile jambo lilimgusa sana Miso sana, na alikuwa amefurahi sana baada ya kuona mama yake mkwe amekubali yeye kuwa na mwanaume anayempenda. Akaenda kuonana na mshikaji, wakakumbatiana vibaya mno. Upande wa pili mama zao na wenyewe wakakutana kwa ajili ya kutengeneza mipango ya harusi. Sasa bwana, siku inayofuata tunamuona Mrs. Kang mwenyewe, yani Junja amemuomba Mrs. Kang amfuate nani? Binti, amuombe yeye arudi nyumbani. Lakini binti alivyomwangalia Junja akasema, kwa kweli mimi sitaki kuja kuishi tena na Sobin. Baada ya Mrs. Kang kumbembeleza sana, binti akakubali kurudi nyumbani. Lakini alipofika nyumbani bwana, akaona picha ambayo amepiga Sobin pamoja na Dowun, yani mtoto wake. Ikawa imemuuma sana. Akamfuata Sobin akamwambia, "Hey, na hii picha vipi? Ayaongea kuhusu hii picha." Junja naye akawa amefika pale. Lakini Junja naye akasema, mbona na wewe una kihoro sana, eh? Vitu vidogo vidogo unaanza kuviingilia. Si umwache hata hivyo. Basi Yujang akakasirika na kwenda kwa Mrs. Kang. Akamwambia kwamba hivi unajua kwamba Dowun mtoto wa Miso ni mtoto wa Sobin? Mrs. Kang alishtuka baada ya kusikia yale maneno, hadi akavua miwani kudadadeki. Akamwambia, hicho kitu kikubwa kiasi hicho ndo mnaniambia leo? Miaka yote mlikuwa wapi? Mrs. Kang akaita kikao cha familia nzima pale. Mrs. Kang akaanza kummind pale Sobin kwa kuwa irresponsible, yani kutomjali mtoto. Na hapo Junja pamoja na Sobin wakawa wanaogopa sana kupewa adhabu na nani? Na bibi mkubwa pale. Wakaanza kudanganya kwamba ndio kwanza tumejua na sisi tulikuwa hatujui hapo awali. Wakaanza kumlaumu Miso kwa kuwaficha kuhusiana na mtoto. Sasa hapo wakaanza kutafuta namna ya kumchukua mtoto wa Miso. So Junja akawa amenunua zawadi na kupeleka nyumbani kwa kina nani? Kwa kina Miso. Baada ya kugundua kwamba Miso pamoja na Sodong wamechumbiana, Junja akaanza kusema kwamba rafiki yangu sana, kama Junja anakwenda kuolewa sio vizuri kubeba mtoto wa kambo kumpeleka kwa mumewe. Akasema bora mtupe sisi huyo mtoto tuendelee kumlea wenyewe. Sanaa akamind vibaya mno, akammwagia hadi maji pale. Aya, toka, ondoka nyumbani kwangu. Junja akabidi tu asepe bwana, kurudi nyumbani kwao. Akamwambia Sobin, akamwambia Sodong pamoja na Miso wanakaribia kuoana, na mtoto wako atakwenda kumuita Sodong baba muda si mrefu. Sobin alimind sana sana yani. Hakukubali hata kidogo mwanae amuite mwanaume mwingine baba. Puuzi kweli huyu fala huyu. Alikuwa wapi miaka yote hiyo, eh? Miaka 7 amemtelekeza mtoto watu, afu sasa hivi anataka kung'ang'ania watoto. Shenzi nini? Kanikela huyu jamaa. Oya, na nyie kawakela kama nilivyokeleka mimi. Niandikie kwenye comment hapo chini kama na wewe umemind. Jamaa ile jioni akaamua kumfuata Miso na kumwambia, oya, kama kweli unataka kuolewa, naomba unipe mtoto wangu nimlee mwenyewe. Miso hata alimsikiliza kwani? Akaliacha pale boya ili akasepa na kuenda kufanya mambo yake. Siku inayofuata Sodong akamchukua Doun na kwenda zao mtoni kwenda kuvua bwana. Sasa jamaa kama ameenda kwenye gari na kwenda kuchukua baadhi ya vitu. Alivyorudi ziwani hakumuona tena mtoto. Jamaa akaanza kukimbia kumtafuta kila kona. Miso alichanganyikiwa vibaya mno baada ya kusikia hiyo story, kwa sababu mwanaye alikuwa ndio maisha yake na hakutaka kitu chochote kimtokee mtoto wake. Hata upande wa pili Sobin naye akawa amekuja kumtafuta mtoto wake. Akamkunja Sodong na kumwambia mtoto wangu yuko wapi? Lakini baadaye watu wa zimamoto walivyokuja pale wakaenda kumtafuta mtoto wakampata bwana. Kumbe dogo alivyoambiwa nisubiri naenda kuchukua vitu kule, akakimbia kwenda kumtafuta Sodong, kakapotea mumo mapolini bwana. Baada ya kurudi nyumbani, Sodong akajificha chumbani peke yake, na mama yake akajua ni nini kilichotokea, akawa amekuja akamletea maji na kuanza kumcomfort mwanae pale. Akamwambia, kwa sababu umeamua kuwa na Miso, kitu kama hicho ni lazima kikutokee mwanangu. Wewe umeamua kubeba majukumu ya ubaba, eh? Akasema haijalishi kiasi gani una mjari huyo mtoto, Lakini ukifanya kosa moja tu utaonekana una dhambi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu yule sio mtoto wako. Upande wa pili, Junja akatumia opportunity hiyo kumbeba yule mtoto na kumpeleka kwa Sobin. Na baada ya miaka mingi sana ya Miso kupambana na mtoto wake, hao wapuuzi wakaanza kung'ang'ania sasa kumchukua mtoto. Bwana we, kumbe Sobin akawa ameenda mahakamani na kumdai mtoto wake na kuweka vitu vya uongo vingi sana. Siku inayofuata sasa, Miso akakimbia na kumfuata bwana Sobin. Akamwambia, wewe tafadhali naomba usifanye upuuzi. Sobin akampa Miso machaguzi mawili tu. Akamwambia, la kwanza, achana na mambo ya ndoa ndoa zako hayo. La pili, niachie mtoto wangu mimi, nimlee mwenyewe. Muda huo Sodong akatokea pale na kuanza kumzingua. Alivyoona vitu vilivyoandikwa mle ndani, Sodong alikuwa na hasira vibaya mno. Akamwambia Sobin, wewe mbona mpuuzi hivyo? Mshikaji akamchukua demu wake na kutoka naye nje. Akamwambia achana mambo ya kumuombaomba huyo mjinga. Muda huo wakati hao wawili wanabishana hapo, Sanaa naye akawa ametokea. Alivyojua nini kinachoendelea, akakimbia na kwenda nyumbani kwa kina Sobin. Akamwambia ni nini hiki mnachokifanya? Lakini Junja akamwambia haiwezekani, na mtoto ni wa kwetu na tutamchukua. Na muda huo Mrs. Kang akatokea. Alivyowaona akasema, ninyi vipi, mbona mnagombana? Na hapo Mrs. Kang akaamua kuita kikao cha familia zote mbili. Akasema basi tutafanya jambo moja la muhimu. Mtoto atalelewa na familia ya Miso na usajili wa mtoto utabaki nyumbani kwa Sobin. Miso akakubali. Upande wa pili sasa, Mrs. Kang akamwita Sodong, akawa amempa kazi nyingine za ofisini kwake pale. Akamwambia naomba uzifanye hizo kazi haraka iwezekanavyo. Lakini upande wa pili Sobin akaenda kuonana na jamaa mmoja anaitwa Banghang. Banghang alikuwa ni rafiki yake karibu sana wa bwana Sobin. Jamaa kwa sababu mama yake alikuwa anaumwa, mshikaji akatoa bahasha pale akampa mpunga ili yani akamtia rushwa kwanza ili amharibie kazi bwana nani? Bwana Sodong. Kwa sababu ya kumtibu mama yake bwana Bowung akaamua kumharibia kazi rafiki yake wa muda mrefu, yani bwana Sodong. Na bwana Sodong kumbe amebadilishiwa muda wa kwenda kazini bwana siku ile. Na wageni waliokuwa wanafika ambao itakiwa kukaa nao yeye wakawa wamefika siku moja kabla bwana. Kumbe alibadilishiwa, na alivyokwenda kuitwa na Mrs. Kang, jamaa alikuwa amechanganyikiwa sana na Mrs. Kang alikuwa amekasirika mno. Mrs. Kang akaita kikao cha staff wote wale wa level za juu na kumzingua sana Sodong. Upande wa pili ilikuwa ni siku yao ya kuchumbiana kweli kweli sasa. Lakini bwana Sodong alikuwa hajafika bado. So wakaamua kuvunja ile engagement party na jamaa hakufika bado. Kusema kweli binti yetu aliona maumivu sana moyoni mwake. Na mama yake sasa Sanaa akaishia tu kumcomfort mwanae. Lakini hao walijua kabisa kwamba kuna kitu kimemtokea Sodong. Sodong sio kawaida. Na baada ya kikao sasa bwana Sodong akakumbuka kwamba muda wake wa kwenda kuengage umeshapita. Akakimbia pale na kwenda kule. Alipofika akashangaa kumkuta Miso akiwa bado yeye anamsubiri. Hakumuuliza kwa nini alichelewa. Miso akaenda moja kwa moja na kumkumbatia bwana Sodong. Akasema naomba unisamee mpenzi wangu. Akasema usijali. Basi bwana Sodong akatoa pete na kumchumbia wakiwa wawili tu. Na kuanzia sasa alijua kabisa kwamba hawa wawili watakuwa pamoja milele. Upande wa pili sasa, siku inayofuata Sodong alivyoenda kazini akakutana na yule rafiki yake. Alikuwa na huzuni sana bwana Sodong kwa kile kilichotokea. Na bwana Bowun alikuwa hana furaha kwa kile alichomfanyia rafiki yake. Sasa bwana, siku ile Mrs. Kang alivyoenda out akakutana na Mrs. Kim, yani yule mama aliyemwokotaga nani? Bwana Sodong, akampeleka kwenye kile kituo cha watoto yatima hadi akawa adopted. Sasa Mrs. Kang alivyoenda kumsalimia, Mrs. Kim akasema mimi siitwi Kim bwana. Baada ya Mrs. Kang kumuuliza kwa muda mrefu, mbona unajikataa hivyo rafiki yangu wakati mimi nakujua eh? Baadaye Mrs. Kim ikabidi aongee ukweli wote sasa. Na hapo sasa Mrs. Kim akamwambia kwamba mambo yote mengi yaliyotokea yalikuwa yanatengenezwa na Junja na kwamba mjukuu wako alifariki, Junja alilitengeneza, mjukuu wako yupo hai. Mrs. Kang hakuamini, ikabidi wachukuane na kwenda kwenye mgahawa. Akasema Junja kweli kunifanyia mambo haya mimi nimemweka nyumbani kwangu aishi miaka yote hii, ndo anafanya upuuzi kiasi hicho. Je, Mrs. Kang atamfanya nini Junja? Atamuua? Atamfukuza au atamfanyaje? Kama unataka kujua ni nini Mrs. Kang atafanya, basi angalia episode inayofuata. Lakini usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye filamu hii. Pia usisahau kubofya alama ya kengele ili pale nitakapokuwekea tu movie mpya uwe wa kwanza kuipata. Wow.